Bwana, mimi shemeji yangu, furaha yangu ni kukuona.
Kweli?
Eh, yaani ninavyokuona mimi nafurahi sana. Na juzi wenyewe nimekuja umenipa mahindi ya kuchoma.
Kweli?
Yeah, sana shemeji.
La shemeji. Niambie.
Ah, unajua shemeji, kwenye haya maisha kila mtu ana karama yake.
Sawa sawa.
Mimi karama yangu mimi kwamba sasa mtu namnunia nini? Mimi nikikutana na mtu ni kufurahi. Yaani ndio mimi tabasamu na kufurahi ni vitu ninavyovipenda.
Au sio shemeji?
Ah, kama vile wanavyoangaliaga video wale, kuna kajamaa kamoja kanatoka kasenga. Kenye ni kucheka tu kufurahi.
Au yule ndugu yako?
Ah, hamna, inawezekana ni mdogo wangu.
Ah, wewe hapo shemeji umedanganya. Muongo shemeji.
Au baba.
Ah, yule baba ungesema yule kaka yako. Ni vizuri.
Kwa sababu ni watu wa muhimu sana kwenye maisha.
Ni sahihi shemeji. Bora tu tukikutana hivi tuwe tunafurahi.
Eh.
Maisha ndo haya. Kuna maisha mengine?
Ndo haya. Ah, kuna Ah, we, kuleta furahi mcho kuleta kugonga.
Au ndio tukafurahi kabrini.
Ah, basi kwa mimi ngoja nishuka bondeni ndani nika nani angalie mpira hivi.
Haya, poa, msalimie bi mkubwa.
Eh. Haina shida mama, nani nitamsalimia mama.
Eh.
Haina shida nitamsalimia. Sasa hivi najua atakuwa nyumbani, mimi nashuka hivi nani kwenye mpira.
Ah.
Kule kwa Libaga.
Eh, kama kawaida yenu.
Eh, ah, mimi sikosagi pale. Leo pale sina kiingilio. Ile dogo la pale kiingilio bana kumdhulumu. Mechi ya Yanga leo.
Utaingiaje pale mhudumu alipokuwa mkali yule?
Mimi nitajua wewe mimi bwana waweza wale.
Au? Eh. Haya shemeji.
Haya poa shemeji.
Haya, msalimia mama.
Haya shida.
Haya.
Shemeji haya.
Haya.
Haya shemeji.
Sawa.
Haya. Ah, shemeji. Haya poa shemeji.
Haya.
Ah, wewe kijana. Ng'ombe kwanza. Eh, wewe mwenyewe Edi njoo kwanza. Bwana, mimi nina mazungumzo hapa. Kaa kwanza chini hapo tuzungumze. Bwana, mimi nimekuita hapa tuzungumze.
Ndio, nakusikiliza bosi.
Unajua najaribu kukufikiria sipati majibu. We ni mpangaji wa namna gani? Ni kweli sio msumbufu, hela unalipa vizuri. Mpaka saa hizi naona umelipa hela ya miezi 6 mbele, lakini wewe kwa nini unalipa kodi halafu haukai? Yaani unalipa hela kwenye chumba changu lakini haukai, maanake ni
Sasa bosi, shida ni pango kulipwa nani au shida ni nini?
Ah ah. Mimi nataka mpangaji wangu akilipa pango awe anaishi kwenye hicho chumba. Wewe hicho chumba kwa nini haukai? Kwa nini ulipe pango halafu ukai kwenye hicho chumba? Au unafuga majini mle? Wewe ndo unanifanya mimi nianze kukagua kwenye vyumba vingine ili nianze kuangalia, kwa sababu haiwezekani mtu unalipa pango miezi 6 mbele, unalipa pango mpaka miezi 12 halafu ukai, unanichanganya. Na kuagiza bwana, ukiendelea kutokukaa unahama kwenye nyumba yangu. Mimi sitaki bwana mambo yako.
Sawa bwana.
Unanielewa?
Nimekuelewa.
Bwana, lipa pango lako vizuri, kaa, nataka niwe na kuona kila siku, kila siku nikuone hapo. Unalipa pango miezi 3 haupo. Unalipa pango sijui mwezi mmoja haupo. Najiuliza sana kwa nini? Mimi sitaki kugombana na wapangaji wangu. Naomba unielewe. Lipa pango lako vizuri kwa wakati, lakini uwe unakaa kwenye nyumba, uwe unakaa kwenye hicho chumba. Mimi nyumba nimetumia gharama sana kujenga hii. Kwa nini unalipa pango ukai?
Sawa, nimekuelewa.
Eh, bwana. Na kuchunguza wiki hili. Wiki hili nakaa na kuchunguza. Kama hautakaa na kutoa. Lipa pango lako vizuri, kaa kwenye nyumba. Biashara za kusemaga wewe unalipa pango hukai, sitaki.
Sawa.
Eh, kanena majukumu yako.
Sawa.
Iweke akilini hiyo.
Haina shida.
Eh.
Toka upige siku mkeka ule mwanangu ulionekana kijiwe kabisa mwanangu.
Mimi unajua mzee cha chini hivi mademu nini unajua.
Kwa mwanangu leo piga tu mkeka ule mwanangu. Ukatafuta baa iko wapi?
Gesi.
Libaganza.
Gesi.
Dogo na hatari. Sasa juni mwanangu. Mimi dogo nakukubali sana. Unajua masuala ya mikeka mwanangu dogo wewe. Hujai fame dogo wangu. Wewe ndio mtaalamu wangu yani. Yaani mdogo wangu. Sasa mwanangu kwa shida na odds hapa.
Hapa.
Sasa odds hizi nimeziona. Sasa mwanangu hapa.
Odi.
Ngoja
4 3 2 1 J hapo.
Sasa mwanangu nashukuru kwanza mwanangu. Sawa? Sasa hauna buku mbili hapo?
Buku mbili. Blaza kuna buku, lakini blaza fanya kazi. Sasa na kazi yako kazi jioni, kazi hauna. Piga kazi blaza. Buku ile hapo. Ile mchakachaka ile buku inatumika blaza.
Kwa pamoja dogo wangu. Kwa yana.
Fanya kazi blaza. Kwanza wakati hizo zengine. Shika buku mzazi.
Kwa hiyo umeanza masimango.
Dogo utakuja kuwa maskini wewe. Wewe. Naone wewe tu mwanangu. Hata kama si ndo tunakaa kijiweni mwanangu. Mwanangu.
Mbona kama mnatamba umbea washikaji?
Ah, sio chama umbea. Wewe mwanangu kuna vijiwe na vijiwe.
Hivi mwanangu, yaani huyu dogo tunamtafuta kinoma. Unajua tumetoka tunakutoka toka saa ngapi?
Toka saa ngapi hapo unataka kunidanganya?
Bwana wewe. Sasa hizi tuna karibu nusu saa zima tunaanza kutafuta nyumbani haupo.
Na kwenye simu hapatikani.
Simu nilikuwa nimemwacha wife.
Basi mmefungwa mtandao.
Sasa wewe umri wako kumwacha wife simu, sasa sisi tunakupataje sasa?
Sasa mimi mke wangu hana simu kubwa, kwa hiyo simu yangu mimi napenda kuitumia.
Sasa ndo amezima simu haipatikani.
Sasa sio bizima chaji mwenyewe. Mbona mnalaumu sana washikaji? Si mmeshaniona hapa.
Shida wewe unapenda sana kubeti.
Unasikia? Yaani wewe shida na changamoto. Na changamoto.
Na wewe dogo changamoto sio ndogo. Changamoto kubwa sana. Au wewe mshikaji wake unamjua vizuri.
Hapo dogo wewe unakuwa.
Hana changamoto? Ah, ndo unasema?
Kwa wapi sasa? Najua Libaganza hiyo. Vijana.
Ila ukitiki.
Libaganza itawaua nyinyi. Haya.
Ila gaza ukitiki. Utaicheki basi.
Basi haya no pamoja. Poa. Hapo hapo.
Wewe dogo mbona kama nani? Wewe unaona anachanganya kweli?
Ah, mdogo wangu nakubali sana huyo. Ukisikia mpole huyu ndo mpole.
Wewe unamkubali kwenye masuala ya kubeti. Hauna nani masuala mengine.
Wewe achana mimi bwana.
Ndio kama na buku hapo.
Ana hela?
Ibuko naenda kuwekea mkeka. Amemtia dogo hapa sasa hivi hapa.
Yaani hata hela 1000 ya kubetia unapewa.
Sasa huyu si damu yangu huyu amenipa. Hii ni washikaji zangu.
Na bado unaendelea kubeti.
Hii ni washikaji zangu ila nenda watu mmoja hapa tunaendana kwenye mfumo wa kubeti. Hayupo. Kwa hiyo ndio damu yangu sana huyo. Kantia hudi hapa, kantia kuko kwa kwenda kupitia mkeka. Wapo uhakika.
Semaga jamani, mimi niko shambani. Mnaniona kama mimi ni kirandake?
Umeanza.
Ah, mimi nazungumza uhalisia.
Ah, bwana.
Masuala ya samani nyinyi hamtaki. Kubeti.
Ah, bwana wewe. Sasa haya. Wote tulime. Sawa, hivi na maana wewe unacholima atakuwa anakula nani?
Mbona kama umekuwa mpinzani wangu?
Sio mpinzani.
Tumseme huyu anaye beti.
Ah, naona unaanza kuzungumza masuala mengine ambayo mimi hapana.
Tumseme anaye beti.
Ah, bwana, mimi masuala ya shambani ni ya kwako bwana.
Uko peke yako.
Yaani huyu dogo kama sio mwanaume. Mimi nikaa namuelekeza. Tumekaa mwanangu tunapiga story kama familia. Dogo kosa kumtania dogo alizila mwanangu. Kazila kabisa mwanangu, ni mwanaume mzima. Tena sio mwanaume tu, ni mwanaume rafiki yangu mimi, tumekaa tunapiga story, dogo anazila.
Kwanza wewe unazungumzia nini kwanza? Mbona sikuelewi?
Ah, kwa hiyo tusiseme ukweli kwamba wewe unazila.
Unazungumzia nini?
Ah.
Sasa sio mkali unavyozungumzia ukweli sio mkali.
Sasa ukweli gani wewe?
Mwache zungumze.
Ngoja wewe umeelewa nini?
Mwache zungumze. Mbona una
Siku zile umekohoa pale. Mimi nakuelekeza tu ukweli bwana, ungemalizia. Yaya. Wewe unazila mwanaume mzima unazila.
alikuwa kampaliwa?
Kwanza kiongwe kinazungumza uongo na kinapakiwa
Kwa hiyo nyinyi sijaelewa. Kwa hiyo hapo mmekuja kunidhihaki au mje mfanyeje?
Kwa hiyo alilia, alia.
Kwa hiyo ngoja nisikize.
Ya huya.
Kwanza
Atazila.
sio kuzila.
Usi zila. Zila.
Sasa ninyi mnaongea sana. Si mnaelewa? Hivyo siku zile mimi kafara hiyo nikitokea kunitokea pale. Wewe unajisikiaje?
Sasa lipi?
Rafiki gani kwa mnafiki?
Unaona? Ah, nilikunafikia nini? Nilikunafikia nini wewe pale?
Wewe kuniambia yao ya, mimi yao yao mimi.
Kwani lakini ukweli kama ilikuwa hivyo ni ukweli.
Ah, ulikoa vizuri, yani kama vile jeshi.
Haya mfano nimepaliwa nimezima pale unajisikiaje?
Jeshi. Ah, wewe uzime kwa sababu ya kupaliwa.
Mfano bado nimezima.
Umena kikohozi?
Kikohozi.
Wengine wanatembea na maradhi, watu tumekufa.
Ah.
Ulikuwa unakula asali?
Dogo tabia kuzilazila.
Unajua nini? Ninyi ni rafiki zangu.
Unataka kutushauri?
Nyinyi ni rafiki zangu.
Hata shauri ni kama hela ya kubetia unakopa. Unaomba. Hela ya kubetia unaomba.
Dogo tafuta hela. Dogo tafuta hela. Mimi nakushauri.
Sisi watu wa kubeti huwa hatunyimani. Sisi tunapeana.
Kwa mnapeana.
Tunapeana.
Mnapeana.
Sio unafikiria wewe sasa. Umeenda mbali rafiki yangu.
Ila sasa mimi kuna wazo. Wakati niko shambani kuna maneno mlikuwa mnazungumza.
Ah.
Mimi yale bado yananiuma.
Alafu unasikia?
Swala la kuitwa mimi
Wewe aliyekusema wewe nani? Na mimi si tukuseme tupate faida gani?
Ndio hapo yani wapi?
huyu Polo aliniambia ni wewe umezungumza. Kwa mimi ni mfupi.
Ah, mimi nilisema.
Kwa mimi ni mfupi.
Unasikia? Unajua muda mwingine tusigombane nani? Unasikia? Tusigombane, si familia bwana. Wewe sio mfupi.
Hapo hapo.
Eh.
Tusimame. Tusimame na wewe.
Wapi sasa?
Mbona kaka unapenda sana ugomvi? Haya, msimame unaenda kutoka nini? Huyu sio mfupi. Mbona kama labisi sisi tuna rafiki mfupi?
Basi mimi nijiondokee, kama mimi ni mfupi nijiondokee.
Ah,
Maana hizi
Hamna bwana.
sisi hatuna rafiki mfupi.
ni dharau kwamba mtu anavyoonekana ni mfupi inaonekana ni ugonjwa.
Ah, nasemaje? Sisi hatuna rafiki mfupi. Wewe unapenda ugomvi.
Wewe ni mrefu bwana.
Wewe ni mrefu.
Wewe ni mrefu. Sawa rafiki yangu.
Sawa, mwe mnanifariji.
Sema mimi ninachojua, yani mimi ninajua kwa nini wewe ni mrefu.
Wewe ni mrefu bwana.
Kwa mfano sasa hapa hivi. Wewe simama hapo, mimi nisimame hapa. Wewe simama hapa juu, mimi nisimame hapa. Na wewe tutakuwa tumelingana.
Ah, simama huko juu.
Eh.
Sasa unakumaanisha nini?
Ah, ni mrefu nasema.
Oh, sasa. Bado bana.
My bestie, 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 my bestie.
Ah, oye. Vipi wapi?
Naingia harakati mara moja.
Ah, subiri bwana tuongee. Wewe bwana. Hivi unaelewa kwamba kodi yako imeisha au unaniletea masiara?
Naelewa kwamba nadaiwa kodi ya miezi miwili.
Haya, kinachokufanya unajikalisha humu ndani na kodi hujalipa ni nini?
Harakati zimekwama baba mwenye nyumba.
Oya. Umeanza masiara. Hivi unajua nimetumia tofali ngapi kujenga hii nyumba? Unajua gharama ya hii nyumba? Au unaona kwa sababu tunalingana umri, unaona mambo yako ni sawa tu, si ndio?
Hapana baba mwenye nyumba, napambania.
Nakupa siku ngapi?
Siku 3. Sawa, nimekuelewa. Ngoja nikapambane baba mwenye nyumba.
Upambane, mimi sijui cha kupambana sijui nini. Nataka kodi yangu, nimekupa siku 3 humu ndani ondoka. Sitaki masiara ndugu yangu. Na kuona unaingiza tu mademu humu ndani kwenye nyumba yangu mimi na kodi hujalipa.
My bestie, my